Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, kama tunavyojua ni swala zima ama ni kwa sasa hivi duniani worldwide, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia na Tanzania ni one of the best hit song ambayo inafanya vizuri sasa hivi katika digital platform zote za kupakua muziki duniani kusikiliza, nikimaanisha Boomplay, Spotify pamoja na mitandao mingineyo. Lakini taarifa ambayo imeweza kutoka hivi leo katika upande wa entertainment burudani ni mara baada ya goma la mtu mzima The Platinum Voice akijiita ni Diamond Platnumz, ambapo sasa hivi kama unavyojua yupo nchini Ufaransa na nchi mbalimbali akitembelea kama Ujerumani, akiweza kufanya show yake, tour show yake, akiweza pia ku make headlines na wimbo wake Komasava, ambapo wimbo huo umeweza kumfikia moja kati ya rapper kubwa kutoka nchini Marekani USA, French Montana, ambapo kama tunavyojua mafanikio ya muziki wa Diamond Platnumz yaendelea kupamba moto duniani. Hii inajidhihirisha kwamba kupitia namna ambavyo mapokezi ya kazi zake kuwa makubwa kutokana na mashabiki wake kutoka kona zote za dunia. Lakini pia mafanikio hayo yanakuja kwa sasa ama hasa katika kipindi hiki ambacho wimbo wake wa Komasava unazidi kufanya vizuri kila kona duniani na kuweza kuwadatisha baadhi ya mastaa kibao kutoka mataifa mbalimbali ikihusishwa pia marapa ama wasanii wakubwa kutoka nchini Marekani. Na achana na challenge tu iliyofanywa na one of the best hitmaker katika muziki wa R&B ni Chris Brown. Sasa good news ni mashabiki wa Diamond kwamba goma hilo pia la Komasava baada ya kucheza Chris Brown leo imeweza kumfikia moja kati ya rappers wakubwa kutoka nchini Marekani French Montana, baada ya kuonekana akiwa klabu akiwa ana vibe na wimbo huo mara baada ya kuweza kupigwa na DJ katika klabu hiyo, huko pia ikionekana kuwa ameweza kuvutiwa nao. Lakini pia huu ni mwendelezo wa headlines za Simba kila kukicha, ikiwa ni wimbo wake wa Komasava kwa wimbo mkubwa mwaka huu toka barani Afrika, East Africa, Mashariki, lakini pia na worldwide. Hivyo Komasava kama unavyojua sasa hivi imekuwa ni moja kati ya hit song kila unapopita clubs, mtaani, wapi, ni mwendo tu wa Komasava. So big shout sana zini kwa Diamond Platnumz kutokana na mafanikio ambayo anazidi kuyapata na wimbo wake huo wa Komasava. Lakini guess what, mashabiki wengi ama tutegemee huenda labda ikitokea collab kati ya ama remix kati ya French Montana na Diamond Platnumz, vyovyote ama kila kitu kina uwezekano. So tutegemee labda makubwa hivyo, au unasema tuandikie maoni yako chini ya video. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa, na follow kule Instagram na pata kwa jina moja la official Mutram Salwan.